Mume wangu aliweza kufika mahakamani, upande wa pili hawakufika mahakamani. Baada ya hapo, mume wangu wakati anarudi nyumbani, naye akapata ajali akafariki.
Na leo kuna dalali amekwenda kwenye ile nyumba pale. Ile nyumba imeshawekewa pingamizi ya kutokuuzwa. Akiendelea kuonekana pale atauzwa yeye.
Mimi hapa ni mjane, mume wangu alifariki kwa ajali. Baada ya mume wangu kufariki, alikuwa na kesi mahakamani, na hiyo kesi aliwagonga watu Mbezi roundabout. Mume wangu alisimama akawaambia twende niwapeleke hospitalini, lakini yule abiria alikataa, bodaboda alikubali. Mume wangu akawa anashughulika na bodaboda mpaka aliruhusiwa akarudi nyumbani na akamnunulia yale magogo ya kutembelea. Baada ya hapo, baada kama siku mbili hivi, wale wakamletea barua yule abiria. Abiria alipomletea barua ya wito, mume wangu alienda hadi nyumbani kwake siku ya Jumapili, akiwemo na marafiki zake. Mume wangu alipofika aliwaambia kwamba nimesikia wito wako kweli. Yule jamaa akamwambia ndiyo, tangia nimepata ajali hujawahi kunijulia hali wala hujawahi kunitafuta. Basi yule jamaa akasema kwamba sio sababu ungenitafuta. Mume wangu alimwambia kweli, naomba samahani kwa kutokutafuta. Akamwambia samahani yako haisaidii kitu chochote. Basi mume wangu akamwambia sasa nifanyeje? Yule jamaa akamwambia nilipe gharama zangu. Mume wangu akamwambia shilingi ngapi? Yule jamaa akamwambia nenda, nitapiga hesabu nitakutafuta. Baada ya wiki moja kweli alimtafuta. Tukaenda Mbezi, tukakutana baa moja inaitwa Safari Bar. Tukaenda kweli na rafiki yake mume wangu na mimi na dada yangu. Tulipofika pale tukamkuta mjomba shemeji yake ndo amekuja na wakili. Wakamwambia ndo tumefika, tuambie hizo gharama. Yule jamaa alikuwa na wakili, yule wakili ndo akatoa makaratasi ambayo tunazoonyesha hizo gharama. Yule shemeji yangu mmoja leo akamwambia hivi, tusomee. Kweli wakili alitusomea gharama ambazo walikuwa wanahitaji ni milioni 250. Kila mtu alishangaa pale. Mume wangu akaongea akawaambia, mimi mwenyewe siwezi kushika hiyo hela, mbona ni hela nyingi sana. Na shemeji yangu akaongea akasema, ndugu yangu hakukusudia kuwagonga, hamna mtu anayetoka nyumbani yaani kwa ajili ya kuja kumgonga mtu, tunaomba msamaha kwa hilo. Akasema msamaha wako hausaidii kitu chochote, ila tunachohitaji ni hela. Basi yule jamaa akasema, kwani mmejipanga kivipi? Nani shemeji yangu ndio akaongea akasema kwamba ndugu yangu kweli ana nia ya kuwasaidia, nimekuja na kiasi cha milioni 5. Yule mjomba, yule shemeji alicheka sana, akasema ndugu yangu hawezi kupokea hiyo hela, hela ni ndogo sana, ana biashara ya kumuingizia 200,000 kila wiki. Akamwambia basi naombeni nisamee, pokeeni hata kidogo nilichokuja nacho. Alikataa katikati. Mume wangu akakubali sawa, kesi iende mahakamani. Baada ya kesi kwenda mahakamani, walisikilizwa mara ya kwanza, mara ya pili, mahakama ikawatuma wakalete ushahidi wa kudai hiyo milioni 250. Kweli siku ambayo inayofuata ambayo ni mara ya tatu kuja mahakamani, mume wangu aliweza kufika mahakamani, upande wa pili wa kufika mahakamani. Baada ya hapo, mume wangu wakati anarudi nyumbani, naye akapata ajali akafariki.
Pole pole.
Baada ya msiba nikaa kama miezi 6, nikaitwa mahakamani. Nikaambiwa mume wako aliacha kesi mahakamani, anahitajika msimamizi wa mirathi. Niliwazungusha mahakamani, nikaambia bado msimamizi wa mirathi hajapatikana. Wakapiga tarehe nyingine. Tarehe nyingine tena nikaenda nikamwambia msimamizi wa mirathi bado hajapatikana. Mahakama ikasema kwamba kama msimamizi wa mirathi hajapatikana, tutaachia upande wa pili uendelee na kesi yenyewe. Basi wakapiga tarehe nyingine. Ile tarehe nyingine nilipo Nikaambia mimi ndo msimamizi wa mirathi. Wakaniambia sawa, kama ni msimamizi wa mirathi basi unabidi uendelee na kesi ya mume wako. Kweli niliendelea na kesi ya mume wangu. Hiyo siku nilikuwa sina wakili. Nikawa nilitoka nje ya mahakama nikawa nalia. Kuna dada alipita akaniuliza kwa nini unalia? Nikamwelezea mume wangu alifariki akaacha kesi. Kwa hiyo ameniambia mimi niendelee na hapa nilipo sina wakili. Akaniambia kuna wakili Taula. Kweli nilienda Taula nikapewa wakili. Wakili nimeendelea naye mpaka hukumu inatoka. Hukumu ilipotoka wakasema kwamba nimlipe milioni 22. Baada ya milioni 22 wakafungua na kesi nyingine, gharama ya kesi wakasema niwalipe milioni 10. Kwa hiyo baada ya hapo niliwaomba kweli, nikaambia hiyo hela sitaweza kuipata, lakini mahakama haikuweza kunisikiliza. Basi ikafika tena mahali wakasema wanataka auze nyumba. Nikamwambia nyumba msiniuzie, mimi nina watoto wadogo. Basi baada ya hapo kweli mahakama iliamua nyumba ikauzwe. Wakaja wakafanya tathmini, wamefanya tathmini. Nikiwa nyumbani kuna kaka mmoja mahakamani alinipigia simu akaniambia, mbona nimeona nyumba yako imetangazwa kwenye gazeti. Nikamwambia gazeti gani? Akaniambia la Habari Leo. Kweli nikaenda kununua gazeti la Habari Leo nikakuta kweli nyumba imetangazwa, ambayo mnadi ilitakiwa ifanyike leo tarehe 13 mwezi wa 3. Na nikiwa nakuja huku mdogo wangu alinipigia simu akaniambia nyumbani wamekuja watu wa mnada, nyumba inapigwa mnada. Kweli kiongozi alinisaidia, wakampigia mdogo wangu nyumbani, wakaongea nao ndio wakasitisha mnada nyumbani.
Kilichofanyika jambo lake lilikuwa mahakamani. Sasa ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na Tanganyika Law Society TLS tumekwenda kufanya na kuweka pingamizi. Kwa mtu wa kawaida mpenda masifa angeweza kusema hakuna kuuza nyumba hiyo, mimi kama mkuu wa mkoa, mimi kama mkuu wa wilaya, mimi kama mtendaji wa kijiji nasema. Lakini kumbukeni, mahakama ni chombo kinachojitegemea na kinapingwa kwa mahakama. Sio, mnaelewa mpaka hapo? Tulikuwa nje ya muda, lakini tumepeleka maombi maalum, na leo kuna dalali amekwenda kwenye ile nyumba pale ambaye ametumwa kuja kuuza ile nyumba. Mkuu wa wilaya uko hapa, kwa niaba mkuu wa wilaya wa Ubungo, nipelekeni salamu kwamba ile nyumba imeshawekewa pingamizi ya kutokuuzwa. Akiendelea kuonekana pale atauzwa yeye. Na hili naomba mwambie mkuu wa wilaya Mheshimiwa Twange, kuanzia leo nyumba ile ikalindwe mpaka hapo mahakama itakapoamua vinginevyo. Akiendelea kuwa pale atauzwa yeye na nyumba itabaki.